Yes, aje kama kawaida, mambo yanaendaje mtu wangu, uko fiti? Video reaction nyingine hii hapa, au sio bana? Na leo tuko na Young Killer Msodoki, au sio? Kijana wa Mwanza, na yuko na kijana mwenzake kutoka Mwanza, Baraka the Prince. Umeelewa bana? Moja kati ya wasanii ambao enzi wanatoka walikuwa wanafanya poa kinoma noma. Umeelewa? Lakini still bado wanafanya poa kwa sababu siku zote unaambiwa ujuzi au zeeki, au sio bana? Wana ngoma yao inaitwa, ngoma yao hii hapa inaenda kwa jina la Mtafutaji, au sio? Mtafutaji. Sasa ngoja tumsikilize Mtafutaji ameimbiwa nini humu ndani, au sio? Make sure umeingia kwenye R digital platform za ngoma make sure umeingia kwenye R digital platform za wakina Msodoki pamoja na Baraka the Prince. Sikiliza ngoma zao, support, sambaza upendo ili waendelee kukua, au sio? Vile vile usisahau kugusa hayo maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe kwenye YouTube channel yetu na kugusa alama ya kengele. Hiyo alama ya kengele inakuwezesha wewe kupata notification kila tunapokuwa tunapandisha video zetu, au sio bana? Asante na twende tukasikilize Mtafutaji ameambiwa nini huko ndani. Let's go. Chi bonge moja. By the way, chupa ambavyo inaanza mzee, picha moja hivi ya drone nini ndio imefungua, umeona bana? Juu kama kuna unyama mwingi sana, tunaiona kama Dar es Salaam nzima hivi, au sio? Watu wanafanya hapa chini maandishi anasemaje? Mtafutaji namba 2, mtafutaji huwa hachoki, siku akichoka ameshapata. Mtafutaji huwa hachoki na siku akichoka ameshapata. Always inakuwaga hivyo. Let's go, tuendelee na Msodoki. Msodoki huko baharini bana, ni baharia. Picha tena ya wapi babu? Chi.
Ghetto na waza nifanyeje ili niweze kusurvive, ila yote ni life, nashindwa hata kuishi na wife, midereva maisha yangu.
Wewe kwanza tusikize Msodoki ameanzaje hapa.
Ghetto na waza nifanyeje ili niweze kusurvive, ila yote ni life, nashindwa hata kuishi na wife.
Geto na waza. Ngoja, umesemaje?
Nifanyeje ili niweze kusurvive, ila yote ni life, nashindwa hata kuishi na wife, midereva maisha yangu ila nashindwa kudrive, maumivu makali
Mimi dereva maisha yangu ila nashindwa kudrive. Yeah. Really. Unaweza ukawa ndo wewe dereva lakini huwezi kwa sababu umechoka, stress nyingi. Tuendelee Msodoki, unasemaje?
hata kuishi na wife, midereva maisha yangu ila nashindwa kudrive, maumivu makali zaidi hata kuchomwa na knife, shomba msaada kwa ndugu wakanikana live live, sina
Maisha yangu ila nashindwa kudrive. Yeah. Maumivu makali zaidi ya kuchomwa na knife, maumivu makali zaidi ya kuchomwa na kisu yani. Ashaomba msaada kwa ndugu na wakamkataa live live. Yeah. Sometimes it's happening. Vitu kama hivi vinatokea, unaweza kuwa unategemea labda utapata msaada ukiwa kwenye matatizo, labda hata ndugu na akakuchomolea, na inabidi ukomae, usiwazi na usikate tamaa, ufocus ili uweze kutoboa na maisha yaweze kuendelea. Always tusimsahau Mungu kwenye kila hustle ambayo tutakuwa tunapitia. Yeah, let's go Msodoki.
kali zaidi hata kuchomwa na knife, shomba msaada kwa ndugu wakanikana live live, sina hela sina kazi na afya yangu ni dhaifu, wako rawaitu tumbo
Kabisa. Msodoki unasemaje?
live live, sina hela sina kazi na afya yangu ni dhaifu,
Imagine muomba ndugu, umeomba msaada kwa ndugu, ndugu amekukataa, huna hela na afya yako ni dhaifu. Damn it.
msaada kwa ndugu wakanikana live live, sina hela sina kazi na afya yangu ni dhaifu, wako rawaitu tumbo mtenjai nanipiga, nashindwa hata kutembea kutatua hizi shida, nashinda tu street hata nikinywa maji
Life. Wakora wife. Hapa nimepapenda sana hapa alivyopiga hizi na back vocal zake hizi.
piga, nashindwa hata kutembea kutatua hizi shida, nashinda tu street hata nikinywa maji ya piti na
Nashinda tu straight hata nikinywa maji hayapiti. Damn.
nashindwa hata kutembea kutatua hizi shida, nashinda tu street hata nikinywa maji ya piti, na muomba Mungu na shangari dhiki yangu haifiki, wainandamwa na dhiki nyumbani hapa kariki, yani wiki haisukumiki hata kwa sukuma wiki.
Kwa wale ambao tumetoka toka kanda ya ziwa, tutakuwa tunaelewana sana mambo ya sukuma wiki, na wale wa Kenya na nini watakuwa wanaelewa sana mambo ya sukuma wiki. Mazee, sukuma wiki ni moja kati ya mboga ambazo zinatuokoa. Yaani zimetukuza sisi, zimetulea sisi.
Huko kandani kwetu huko maishani. Huko data sioni sukuma wiki mnakula Chinese mazee. Kuna sukuma wiki, maisha ya sukumiki hata ukisukuma na sukuma wiki.
Na dhiki nyumbani hapa kariki, yani wiki haisukumiki hata kwa sukuma wiki.
Nazima data niende wapi napo itakuwa vipi? Japo
Hapa nimepapenda sana, nazima data.
Kumiki hata kwa sukuma wiki.
Nazima data niende wapi napo itakuwa vipi? Japo nshajua
Nazima data niende wapi na hapo itakuwa vipi? Yes, sometimes haya maswali unajiuliza, okay, nataka ni quit hapa, je nikitoka hapa nitaenda wapi? Sio kama unaelewa. Yaani sometimes yo kila
Hata kwa sukuma wiki.
Nazima data niende wapi napo itakuwa vipi? Japo nshajua yupi ni adui, yupi rafiki, fedha za
na hapo ushajua yupi rafiki na yupi ni adui.
wapi napo itakuwa vipi? Japo nshajua yupi ni adui, yupi rafiki, fedha za kodi. Nilibeti afu mkeka hujatiki.
What the hell? Fedha ya kodi nilibeti na mkeka hujatiki. Fedha ya kodi nilibeti na mkeka hujatiki. Imagine, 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 imagine. Imagine. Yo, yo, man. Hey.
Jua yupi ni adui, yupi rafiki, fedha za kodi. Nilibeti afu mkeka hujatiki, mavazi yamechakaa yatakati hata kwa jiki.
Woo! Yaani unajua mtu anakuambia kwamba nawaza nitoke hapa nilipo. Niende huko lakini sijajua huko nako itakuwa vipi. Yo, unajua kila mtu msikilize.
Ni hapa kariki, yani wiki haisukumiki hata kwa sukuma wiki.
Nazima data niende wapi napo itakuwa vipi? Japo nshajua yupi ni adui, yupi rafiki, fedha za kodi. Nilibeti afu mkeka hujatiki, mavazi yamechakaa yatakati hata kwa jiki.
Mavazi yamechakaa yatakati hata kwa jiki. Yo, yo. Umebeti mkeka kwa hela ya kodi, afu mkeka umechanika. Mavazi yamechakaa hayatakati hata kwa jiki. Sijui kama mnaelewa uandishi wa Msodoki, halafu na watu ambao mnataka kucompare labda na Msodoki. Mtu sometimes unajua ili tuweze kusonga, ili vitu viweze kwenda, tusitegemee sana kutengeneza competition ili tuweze kupata kitu bora. Kitu ambacho tunataka kukitengeneza ni kwamba kila mmoja tumpatie heshima kulingana na kile kitu ambacho anatuofa kwetu sisi, ndio tunaweza tukapata kitu bora. Lakini sasa hivi sasa unaweza kuona vitu watu wanaanza kucompare na nini, kuna mpaka marapa ambao tulikuwa tunawaheshimu wakubwa, na wakifanya interview wanaanza kucompare, au wakiimba nyimbo zao nao wanaanza kucompare, au sijui Young Killer na Yaani mtu abaki anaofa nini, aheshimiwe. Yule ambaye anajua kwamba anafanya poa, basi tumwache afanye poa na aendelee kufanya poa, tumsupport kwa upande wake aendelee kufanya poa. Na huyu anayefanya hivi ambavyo vile ambavyo nyewe watu wanasema kwamba hataki kubadilika, tumwache. Hiki kitu anachokiofa kinatufaa sisi. Sio kama mnaelewa? Yaani tusitake yaani unajua bongo tusianze kuzoea yani kwamba lazima tuweke beef ndo muziki uchangamke. Hizi ni kauli za kishamba, kwa sababu beef ukiweka jua kabisa mwisho wa beef lazima mmoja atapotea. Je, mtafurahia anguko la mmoja? Hazijengi, mnajua. Au sio bana? Msodoki acha abaki kuwa Msodoki, nao wengine abaki wawe wengine, yani muziki uwe hivyo yani. Yaani muziki uwe hapo kwamba Msodoki Msodoki na wengine wawe hivyo. Baraka the Prince Baraka the Prince na wengine wawe hivyo. Nani Mondi Mondi, Simba Simba hivyo hivyo. Kiba Kiba nani hivyo. Yaani wasanii wawe hivyo yani hivyo yani, kwa sababu hata wale wenyewe sio ndugu wala sio nini, lakini wote tunakutambulia kama ndugu kwa sababu wote taifa ni moja, alafu wote ni binadamu. Sasa tukianza kusema huku, yani vita haijengi, vita always inabomoa na haileti, haina maendeleo yote. Baada ya vita waga ni hasara kubwa sana, na watu wanajua. Kwa hiyo tumwache kila afanye mambo yake, na hao wengine wanaofanya wafanye mambo yao, alafu tuendelee sisi kwa support, tuwa support wote, kwa sababu wote ni vijana wetu, wote ni Watanzania wenzetu, tuwa support wote. Sikilize kila.
Wapi napo itakuwa vipi? Japo nshajua yupi ni adui, yupi rafiki, fedha za kodi. Nilibeti afu mkeka hujatiki, mavazi yamechakaa yatakati hata kwa jiki.
Nika stop kwanza. Nika stop kwanza, alafu chini wanakuandikia kwamba somewhere in Africa, Tanzania. Twende, yani design kama kuna rada hivi inapiga hapo juu. Ngoja tuone rada inatuletea nini. Unaiona picha moja hatari. Hii Mwanza wapi? Hii da. Sasa hapa inakuja kutuletea kama picha design kama ndo ngome inataka kuanza hivi. Twende. Story hii. Wait.
Unaambiwa kwamba story hii inafunza. Sasa inafunza au inafundisha? Sasa inafunza, usije ukasema sasa inafunza wale wadudu. Na huyu ni mwana hip hop, kwa anaweza akawa amefanya hivi pia makosa. Hey, let's go.
Amina, Amina,
Mwanetu mbona unalia? Ni nini umetengwa au? Twende.
Amina, Amina, sina zaidi.
Na Baraka the Prince. Huyu ni Baraka huyu. Sikiza Baraka the Prince.
Amina, Amina, sina zaidi ya kusema amina. Nikitazama nyuma jangwa, mbele msitu.
Woo! Amina, Amina, sina zaidi ya kusema Amina. Nikitazama nyuma jangwa, mbele msitu. Utatokea wapi? Sisema hajatuambia kushoto na kulia kuna nini, lakini si tumezungukwa. Ai! Hey. Yo.
Amina, Amina, sina zaidi ya kusema amina. Nikitazama nyuma jangwa, mbele msitu. Zaidi ya maumivu nilichohifadhi sina. Kama nguvu ninazo na uwezo na ruhusu, ila kivumbi na jasho yani noma na nusu. Amina, Amina, sina zaidi ya kusema amina.
Oh, design kama kila
Alhamdulillah.
Hebu ngoja kwanza tusikize kaka chorus vizuri kwa umakini, umsikize Baraka anavyokuambia.
Amina, Amina, sina zaidi ya kusema amina.
Sina zaidi ya kusema Amina.
Nikitazama nyuma jangwa, mbele msitu. Zaidi ya maumivu nilichohifadhi sina. Kama nguvu ninazo na uwezo na ruhusu, ila kivumbi na jasho yani noma na nusu. Amina, Amina, sina zaidi ya kusema amina.
design kama kila kukicha, mudi ipo chini, majukumu yamenipiga vichwa, kazi ni dini, shule nilitisha, ila vyeti vipo tu kabatini, inasikitisha ile
Alhamdulillah.
Msodoki umeanzaje hapo Msodoki?
design kama kila kukicha, mudi ipo chini,
Yeah. Yaani ukishapambana sana nguvu unazo na win. Cha msingi ni kwamba inabidi usikate tamaa. Usipambane, lakini ndio ile mood inakuwa iko chini. For real kabisa.
majukumu yamenipiga vichwa, kazi ni dini, shule nilitisha, ila vyeti vipo tu kabatini, inasikitisha ile amenifundisha njue maisha ni nini.
Yeah.
Watoto wamekuwa wazazi, wazazi wamekuwa watoto, sioni ngazi, nachoona ni changamoto.
Woo. Siku hizi wazazi, kwa tumsikilize.
Ipo chini, majukumu yamenipiga vichwa, kazi ni dini, shule
Jukumu anakupiga vichwa. Yeah.
nilitisha, ila vyeti vipo tu kabatini, inasikitisha ile amenifundisha njue maisha ni nini. Watoto wamekuwa wazazi, wazazi wamekuwa watoto,
Watoto wamekuwa wazazi, wazazi wamekuwa watoto. Utaniambia amemaanisha nini? Dondosha comment yako.
ile amenifundisha njue maisha ni nini. Watoto wamekuwa wazazi, wazazi wamekuwa watoto, sioni ngazi, nachoona ni changamoto.
Wazazi wamekuwa watoto.
Masika diki ya ngazi, sijaona maokoto, hadi nishawaza niwe jambazi.
Masika diki ya ngazi sijaona maokoto. Damn. Damn. Imagine, yani wewe umetafuta kwenye masika umekosa, kiangazi umekosa, utapata wapi? Basi kwenye mvua uza miamvuli. Umekosa. Kwenye kiangazi uza maji ya kunywa, umekosa. Damn. Kinachofuata ni nini mazee? Dondosha comment yako hapo.
Ni changamoto, masika diki ya ngazi, sijaona maokoto, hadi nishawaza niwe jambazi au nkakabe watu chocho, kila
Ila dua zinaniongoza
Umeona? Umetafuta masika na kiangazi vyote umekosa. Mawazo yanayokuja kuna mawili, kuna kuroga, kuna kuwa mwizi. Sasa yeye huyu jamaa akachagua kuwa jambazi. Msikilize.
na maokoto, hadi nishawaza niwe jambazi au nkakabe watu chocho, kila
Ila dua zinaniongoza kila jua likichomoza, au nimezidisha uvumilivu hadi mbivu
Umeona? Au nimezidisha uvumilivu. Yaani mpaka zile mbivu zimekuwa zimeoza yani. Msodoki ana noma wewe.
Ila dua zinaniongoza kila jua likichomoza, au nimezidisha uvumilivu hadi mbivu zimeoza.
kila zimeoza.
Ulinzi wangu chai kavu yenye sukari isiyokoza, sina bifu na mtu zaidi ya shida zinazochokoza.
Sina bifu na mtu zaidi ya shida ambazo nazo.
Chai kavu yenye sukari isiyokoza, sina bifu na mtu zaidi ya shida zinazochokoza.
Umeona bana? Sina bifu na mtu zaidi ya shida zinazonichakaza. Wewe unakuwa na shida tena na mimi ndugu yangu. Bado uanze kuwa, yaani bado uanze kuwa na bifu na shida zako, unaanza kuwa na bifu na mimi tena. Unaanza kuniletea bifu tena.
Chai kavu yenye sukari isiyokoza, sina bifu na mtu zaidi ya shida zinazochokoza.
Wengi niloamini waliniacha chozi kwenye shavu, nilowapiga tafu ndo mwisho waliniita mpumbavu. Sina
Wengi niliowaamini waliniacha na chozi kwenye shavu, niliowapiga tafu ndo walonipiga chini. Somo fulani hivi clear, lakini tunafundishwa kwamba usimsaidie mtu ukiexpect return. Msaidie mtu ukiamini atamsaidia mtu mwingine tena. Life ni chain. Kwa hiyo japokuwa tunatamani uje utusaidie, japo tukipata shida, kwa sababu tukusaidia kipindi wewe uko na shida. Maisha hayaeleweki mazee. Hivi vitu ukivifikiria ni havisomeki kabisa.
waliniacha chozi kwenye shavu, nilowapiga tafu ndo mwisho waliniita mpumbavu. Sina roho ya chuki japo pengi niliambulia kuna pia sikati tamama na siraa kujituma.
Amina, Amina, sina zaidi.
Amina. Sikiliza kabla tujaenda kwenye Amina, msikiliza hapa Msodoki amemalizaje.
Waliniita mpumbavu, sina roho ya chuki japo pengi niliambulia kuna pia sikati tamama na siraa kujituma.
Basi. Yaani huwezi kukata tamaa, silaha ni kujituma. Basi, yaani ni kujituma mpaka kieleweke. Haijalishi kwamba leo umekosa, kesho umekosa, mwakani, mwaka gani, lakini ukiendelea kujituma, haya maumivu yote ambayo umeyapitia kwenye muda wako wote yatakuja kujibiwa ile siku ambayo unatoboa. Yeah, ndo hivyo yani. Yaani man, ndo hivyo yani. Yaani usije ukafikiri kwamba tunavyosota, kile unavyopambana unakosa, kesho unapambana unakosa. Siku ukipata ujue kwamba imejengwa na hii kukosa ulioikosa kwenye muda wako wote. Amini ninachokwambia. Kama unabisha, fanya research hata kwenye maisha yako binafsi. Kwa sababu unavyopambana unakata tamaa, unajipa moyo. Unapambana, unafikia kwenye hatua unakata tamaa, unabuni kitu kipya. Hiki kipya. Kwa hiyo unajijenga, unajijenga, unajijenga mpaka unafikia kwenye mafanikio. Kwa hiyo yani hakuna kukata tamaa kwa njia yeyote ile. Silaha ni kupambana. Over.
Amina, Amina, sina zaidi ya kusema amina.
Zaidi ya kusema amina.
Nikitazama nyuma jangwa, mbele msitu, zaidi ya maumivu nilichohifadhi sina.
Anakwambia amina, amina, sina zaidi ya kusema amina. Nikitazama nyuma yangu, anasemaje?
Nyuma jangwa, mbele
Nikitazama nyuma jangwa, mbele msitu.
msitu, zaidi ya maumivu nilichohifadhi sina. Kama nguvu ninazo na uwezo na ruhusu, ila kivumbi na jasho yani ngoma na nusu. Amina, Amina, sina zaidi ya kusema amina.
Niliamini riziki kwa miguuni utasema umbwa, katafuta jibu nifumbue fumbo nilofumbwa.
Alhamdulillah.
Wazo yangu ya special kwa wengine ni ya mtumba, waza kesho mbue fumbo nilofumbwa.
Kabisa, kabisa, kabisa. Hapa anakwambia aliamini riziki iko kwa mguu, akadhani mbwa. Riziki ya mbwa iko miguuni mwake. Lakini sasa je, hao mbwa wa kizungu hao riziki? Kwa sababu sisi ambao tumeishi kijijini mazee, kuwinda ilikuwa kawaida kutumia mbwa, tunaenda kuwinda tunatumia mbwa na vitu kama hivyo na maisha yanasonga. Lakini kuna mbwa hapa mjini babu wana maduka yao special ya chakula na yanauzwa ghali kinoma noma.
Amina, sina zaidi ya kusema amina.
Niliamini riziki kwa miguuni utasema umbwa, katafuta jibu nifumbue fumbo nilofumbwa.
Alhamdulillah.
Hakuna.
Wazo yangu ya special kwa wengine ni ya mtumba,
Nini? Mawazo yako ya special kwa wengine ni mtumba. Yes. Wewe unaweza kuwa na mawazo yako na mimi nikawa na mawazo yangu. Lakini ya kwangu nayaona bora, ya kwako nayaona bora. Kwa hiyo tukiyaleta la kwako naliona la mtumba. Wewe lakini kwa upande wangu mimi la kwangu naliona special, wewe kwako la kwangu nikikuletea itakuwa la mtumba tu. Kawaida hii. Nini hiki bwana?
waza kesho sipati jibu nsiri ya muumba.
Woo.
Shida ni uye radhi jiko mwe mtoto wa swazi, metafuta kazi, kazi imekuwa kazi ya kupata kazi. Kama nipo rock down ya kulia,
Nishatafuta kazi, kazi imekuwa kazi kupata kazi. Oh.
imetafuta kazi, kazi imekuwa kazi ya kupata kazi. Kama nipo rock down ya kulia si nyamazi, na home ground pia natizamwa na wazazi. Kinikuta rodi ni kama sina makazi, hani hakuna cha kuficha, kila kitu kipo wazi, na niko haile bila grupu la malasi. Watafutaji wenzangu wanasema
Mwamba kamua aende tu kanisani.
tukipo wazi, na niko haile bila grupu la malasi. Watafutaji wenzangu wanasema nsijali, Mungu yupo nasi.
Sure.
Amina, Amina, sina zaidi ya
Kwa sisi watafutaji kiukweli lazima tuseme Mungu yuko nasi kwa sababu hatujawahi kukata tamaa. Sometimes unaweza ukaishiwa mbinu, lakini usikate tamaa mazee. Unaweza ukaishiwa mbinu ndio, lakini hutakiwi kukata tamaa, unapaswa kupambana. Umeelewa? Na utatoboa tu yani, it is what it is man.
Mungu yupo nasi.
Mbele msitu, zaidi ya maumivu nilichohifadhi sina. Kama nguvu ninazo na uwezo na ruhusu, ila kivumbi na jasho yani noma na nusu. Amina, amina, sina zaidi ya kusema amina. Alhamdulillah.
Yo! Ebana, ngoja nirudishe hapo. Afu nikwambie kwamba make sure umeingia kwenye R digital platforms za Msodoki na pamoja na Baraka the Prince, sikiliza ngoma zao, support, au sio? Tuwapost, tuwapush, tuwasupport, wasonge mbele, au sio? Lakini pia usisahau kugusa hayo maandishi ambayo yameandikwa subscribe, alafu na ugusa alama ya kengele uweze kuwa mtu wa kwanza kupata notification kila tunapokuwa tunapandisha video zetu, au sio? Video reaction bado zinaendelea.
Nikitazama nyuma jangwa, mbele msitu, zaidi ya maumivu nilichohifadhi sina. Kama nguvu ninazo na uwezo na ruhusu, ila kivumbi na jasho yani noma na nusu. Amina, amina, sina zaidi ya kusema amina.